Nadhani mfuatiliaji wa Sport Arena tunaikumbuka mechi ya dabi ambayo iliwakutanisha Yanga na Simba, na mechi hii ikatamatika kwa klabu ya Yanga kuweza kushinda magoli 5-1. Miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuonyesha kiwango kikubwa sana kwenye mchezo huo ni miongoni mwa wachezaji hao ni Max Nzengeli. Lakini kwa hivi sasa mchezaji huyu tena amekuwa hazungumzwi na vyombo vya habari, hata wachambuzi kumzungumzia, na kiwango chake kinaonekana kama vile kimepungua kwa mchezaji huyu kutoka nchini DRC Congo. Na tunajua Max Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuanza msimu vizuri ndani ya kikosi cha klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kuweza akiwa na magoli 7 hadi sasa, lakini mara baada ya kuweza kufunga kwenye dabi ya Kariakoo magoli 2, tunaweza tukasema kama mchezaji huyu tayari kama vile amelogwa au amekosa nguvu kabisa ya kuweza ya kupambana kwa hivi sasa, na jina lake tena alivumi kama lilivyokuwa nimevuma. Mara baada ya sasa hivi Pacome tunaangalia ndio anayezungumzwa sana kwenye kikosi cha klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa tujajua ni kitu gani ambacho kinasababisha kwa hivi sasa Max Nzengeli kutokuzungumzwa. Labda ni tabia tu ya vyombo vya habari kutokuzungumza sana wachezaji, hao ni upepo tu ambao kwa sasa hivi yeye upepo wake sio wa kwake kuweza kuzungumzwa na vyombo vya habari. Ni zamu ya Pacome kuweza kuzungumzwa sana. Yeye imekuwa ni tofauti na ambavyo watu wengi walitarajia. Sasa watu wengi wamekuwa na hoji kwamba ni kwa nini sasa hivi mchezaji huyu azungumzwe na wananchi wenyewe, hata mashabiki. Huwezi kukuta kwa sasa hivi wanamzungumzia Max Nzengeli tofauti na watamzungumza Aziz Ki pamoja na Pacome. Na pia kiwango chake ndio kimesababisha kwamba ionekane watu wasimzungumzie sana, na hatujajua labda kuna shida ya kisaikolojia. Kama kuna shida ya kisaikolojia ya viongozi wa Yanga wanatakiwa kukaa naye chini kumtafutia mwanasaikolojia ambaye watahakikisha anamrudisha kwenye kiwango chake, kwa sababu tunajua mchezaji huyu ni muhimu sana kwa klabu ya Yanga na wanaelekea kwenye mashindano ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika kumalizia hatua ya makundi. Kwa wanahitaji wachezaji wao wote wawe fiti na wawe sawa kisaikolojia, kwa sababu kutokuwa sawa kisaikolojia inaweza ikapelekea mchezaji kutokufanya vizuri, na tunaona baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuathirika na kutokufanya vizuri kutokana na matatizo ya kisaikolojia ni wengi sana hapa nchini Tanzania pamoja na duniani kote. Tukizungumzia Baleke alivyokuja alikuwa anafunga sana magoli, lakini baada ya msimu huu akaonekana kama kisaikolojia kutokana na pressure ambayo ilikuwa kuwepo kwa upande wa klabu ya Simba ikamharibu, ikasababisha hadi klabu kuweza kumwacha. Kwa hiyo na Max Nzengeli anahitaji saikolojia ambayo itaweza kumjenga mchezaji huyu kuhakikisha anaipambania timu hiyo ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo ndio mabingwa mara nyingi nchini Tanzania na hakuna mbishi, ndio klabu kubwa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa tu kukubaliana na hilo. Sisi Sport Arena tunasema the home of sport. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu usisahau kusubscribe, usisahau pia kuweka notification on, na pia usisahau kuweka comment hapo kwamba ni kitu gani ambacho tuweze kukipunguza kwenye page yetu na ni kitu gani ambacho tukiongeze, ili wewe mfuatiliaji wetu uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata habari. Na tunakukumbusha tu mfuatiliaji wa Home Sport, Simba watakuwa mkoani Mwanza na sisi Sport Arena tutakuwepo mkoani Mwanza kuhakikisha tunakuletea matukio ya ana kwa ana ambayo Ahmedally yote atakapokuwa anazunguka, sisi tutakuletea hizo update zote, na mashabiki wa klabu ya Simba watakachokuwa wanakizungumza, sisi Home of Sport tutakuwepo Mwanza kwa takriban siku 10 ambazo tutakuwa tumeweka kambi hapo jijini Mwanza. Kwa hiyo wana Mwanza, jiandaeni kuipokea the Home of Sport inakuja hapo kwa ajili ya kuwapa habari za kimichezo wa Tanzania pamoja na wapenda burudani nchini Tanzania.